أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Jana katika darsa yetu ya tafsiri ya Surat al-Falaq tuliona baadhi ya mambo muhimu hasa kuhusiana na neno falaq. Tukasema tafsiri inayojulikana kwa wengi kwamba falaq maana yake ni mapambazuko. Kwa hiyo unaposema qul a'udhu birabbil falaq, maana yake ni sema najilinda kwa Mola mlezi wa mapambazuko. Lakini tukajadili kwa kirefu kwa aya mbalimbali za Qur'ani, falaqa in falaqa ina maana gani? Na katika maelezo tuliyoyaona ni katika aya ya Mwenyezi Mungu aliposema faliqul isbahi, kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anaifanya asubuhi ipambazuke, na kwamba yeye vile vile ndiye anaipasua mbegu ya nafaka au kokwa. Na tukaona katika kisa cha Nabii Musa alayhi salam alipopiga bahari kwa fimbo yake fanfalaqa, tukasema asli ya neno hili ni kutenganisha kitu katika pande mbili, na imeitwa asubuhi au mapambazuko kuwa ni mapambazuko kwa sababu mwangaza au mwanga hupasua kiza. Kwa hivyo ndio maana ikaitwa namna hiyo, lakini maana ni pana zaidi ya kuwa ni mapambazuko tu ya asubuhi. Maana inahusisha uhai, kwa sababu hata uzazi unahusisha kutenganishwa kiungo na kiungo, kitu na kitu, mama na mtoto, kama ambavyo mbegu hupasuka katikati na hupasua ardhi, vile vile uzazi unahusisha mazingira kama hayo. Kwa hivyo tuliona kauli mbalimbali za Sheikh Makarim Shirazi katika kuelezea falaq, na yeye alizungumza takriban kauli tatu, lakini akasema uhai kwa ujumla unaingia, na ndipo baadhi wakaoanisha baina ya qul a'udhu birabbil falaq na wa min sharri ma khalaqa, kwamba najilinda kwa Mola mlezi wa mapambazuko, najilinda na nini?
Na shari ya alivyoviumba, kwa sababu falaq inabeba maana ya kuumba na uhai. Kwa hivyo baada ya Mungu kuzungumzia kwa ujumla uumbaji, sawa sawa ni uumbaji wa asubuhi, alfajiri, mchana au ni uumbaji wa vitu vingine, alisema min sharri ma khalaqa, najilinda kwa shari ya alivyoviumba. Kwa hivyo falaq na khalaq ni vitu ambavyo vina uwiano mkubwa, vinahusu uhai, vinahusu kuumba. Nadhani haya tuliyaelekeza vizuri inshallah kwa mujibu wa kauli za mufassirin. Leo tutizame aya inayofuata, inasema min sharri ma khalaq, naomba ulinzi kwa Mola mlezi wa mapambazuko kutokana na shari ya alivyoviumba. Na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaumba nini? Khaliqu kulli shay'in fa'buduhu, ndiye aliyeumba kila kitu, basi muabuduni. Kwa hivyo ukijilinda na shari ya alivyoviumba, ufahamu kwamba Mwenyezi Mungu ni khaliqu kulli shay'in, ameumba kila kitu, kila kilichomo, unachokifahamu na usichokifahamu, Mwenyezi Mungu amekiumba. Sasa tunaomba Mungu atulinde na shari ya vile alivyoviumba. Alivyoviumba ni binadamu, ni majini, ni wanyama, ni ndege, ni wadudu, ni mimea, ni virusi mbalimbali, ni bakteria mbalimbali, ni fungus mbalimbali, vyote hivi kaviumba. Lakini swali, je, Mwenyezi Mungu aliviumba na shari mpaka ifikie hadi atufunze namna ya kuepuka shari yake? Taban vyote vyote vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu kama vina upande wa shari, lakini vile vile vina upande wa kheri. Hapa sisi kama binadamu maisha yetu yanategemea viumbe alivyoviumba Mwenyezi Mungu. Hatuna maisha bila kutegemea viumbe vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Kuanzia vyakula, Mwenyezi Mungu ndiye anayeotesha, kwa hiyo yeye ndio anayeumba, na vingine vyote, kaumba mto, kaumba maji, kaumba vyote ambavyo tunavihitajia. Hewa ya oxygen tunaovuta kaiumba Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo min sharri ma khalaqa, tunamuomba Mwenyezi Mungu atulinde na shari ya alivyoviumba. Na ma hapa kwa ijma'i ya mufassirina inaingiza viumbe vyenye akili na visivyokuwa na akili, binadamu na asiyekuwa binadamu. Sasa asili ya viumbe ni kwa ajili ya kumhudumia binadamu, sawa sawa huduma ya moja kwa moja ya dhahir au kwa njia isiyokuwa ya moja kwa moja, indirect. Lakini na shari pia inaweza kupatikana, kwa sababu Mungu anasema alladhi ahsana kulla shay'in khalqahu, yeye ndiye aliyefanya kila kitu, kaumba kila kitu akakifanya kiwe na umbo zuri na kiwe kizuri, na lengo ni uzuri. Lakini shari inaweza kupatikana pia katika vile viumbe. Sisi hatuombi ulinzi kutokana na kheri ya viumbe vya Mwenyezi Mungu, bali kutokana na shari ambayo inaweza kupatikana. Sasa binadamu anaweza kudhuriwa na virusi mbalimbali akaugua, vimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Fungus, hakuna mtu hajawahi kupatwa na fungus, ni vijidudu. Bakteria, hakuna mtu hajawahi kupatwa na bakteria, kupatwa na maradhi, ni vijidudu. Na pengine hatujui hata idadi yake. Na wakati ambapo ulimwengu Hasa watu wa mazingira wanapigania baadhi ya viumbe visitoweke. Unajiuliza kwa nini wanapigania baadhi ya vyura visipotee, aina fulani ya wanyama wasipotee? Na takwimu zinaonyesha kwamba viumbe vilivyowahi kupotea ni takriban asilimia karibu zaidi ya 80 vimeshawahi kutoweka, kupotea. Japokuwa vinaendelea kuja viumbe vingine vinazaliwa, kama virusi vina tabia kubadilika badilika, vikaja vingine vyenye umbo tofauti katika jamii na ukoo mmoja. Lakini kwa nini dunia inapigania kwamba aina fulani ya wadudu au ndege au wanyama au mimea isitoweke? Ikiwa imebaki michache basi itatunzwa kuliko hata binadamu. Taona watu wanazungumza hadithi ya faru, aina ya faru ambaye ameshawahi kutoweka. Na wataalamu kama kina Charles Darwin katika safari yake ya miaka 5 kutoka Uingereza kwenda Marekani kufanya utafiti, aliweza kugundua pia viumbe vingi vilivyotoweka kwa kuunganisha mifupa, masalia viumbe, mpaka kugundua umbo la kiumbe kile lilikuwa namna gani. Kisha watu wakaweka katika historia. Hii ina maana kwamba viumbe vina maslahi na binadamu. Vikitoweka kuna madhara kwa binadamu, hata kama sio ya moja kwa moja. Naam, nyoka ana madhara kwa binadamu, lakini nani anasema kwamba hana faida? Watu sasa wanavaa mpaka mavazi ya ngozi ya nyoka. Watu sasa wanafanya kazi ya kujifunza namna gani ile sumu yenye maradhi ya nyoka, wanajifunza namna ya kuitoa kemikali zake zile kutumika kwa ajili ya manufaa ya binadamu, kwa ajili ya kutengeneza dawa, kwa ajili ya kinga kwa binadamu, sio kwa ajili ya madhara. Kwa hivyo hali hii ni katika viumbe vyote vilivyoumbwa katika dunia hii. Lakini madhal kuna shari inayotoka katika viumbe vya Mwenyezi Mungu, sawa sawa ni majabali, ni uso wa dunia, ni mto, ni mfereji, ni maji kwa ujumla, ni mvua, ni volkano. Vyote hivi vinaweza kuwa na madhara kwa binadamu. Mvua ambayo inasaidia mara nyingine huwa inaleta maafa. Jua ambalo linasaidia mara nyingine huweza kuleta maafa kwa binadamu, likasababisha ukame, likaua mimea. Kwa hivyo min sharri ma khalaqa, na shari ya alivyoviumba, hivi alivyoviumba vinaweza kuwa na kheri na vinaweza kuwa na shari, vinakabilia ya kheri au shari. Lakini tunachokiomba sisi ni Mungu atuepushe shari yake. Kwa hivyo tumewahi kuzungumza huku nyuma tukasema vingine inaweza ikawa dhahiri yake ni shari, vingine inaweza ikawa dhahiri yake ni shari, lakini batini yake ni khairi. Panaweza pakawa kuifahamu khairi yake ni masala ya ghaib, lakini inatosha tu wewe umuombe Mungu kwa kusema min sharri ma khalaqa, yeye anajua sharia vile vyenye shari ili akuepushe na shari yake. Kwa hivyo kila chenye manufaa kinaweza kuwa na madhara. Sasa tuepukane na madhara ya viumbe vya Mwenyezi Mungu kwa kumwomba Mwenyezi Mungu. Mbali na vyote tulivyovielezea vinavyoweza kuwa na shari, vyote unavyovifahamu na ambavyo huvifahamu, sema majini, mimea, wadudu, ndege, wanyama, vitu tunavyoviona katika jiografia yetu ni miti, ni milima, na mfano wake, bahari. Mbali na hivi vyote, akiwemo binadamu, binadamu anaingia katika alivyowaumba Mwenyezi Mungu, wakiwemo majini. Lakini kuna kimoja ambacho ni muhimu sana, ambacho nacho kina shari, tena shari kubwa kuliko vyote kwa binadamu.
Chenyewe hiki ni nafsi. Katika shari zote za alizoziumba Mwenyezi Mungu kuwa ni mtihani kwa binadamu, katika viumbe vyote vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, wakiwemo majini, akiwemo sheitani minal jinnati wan nasi, kuna sheitani watatu anaitwa nafsi. Huyu shari yake ni kubwa kuliko shari nyingine zote. Nadhani tumeelewana hapa. Yale tuliyosoma katika surati An-Nas tukamalizia minal jinnati wan nasi, kwamba mashaitani hawa ni katika majini na watu, kwamba mtu anaweza kufikia mahala kalla barrana ala qulubihim, moyo ukawa mweusi, akawa yeye mwenyewe sheitani tayari. Kazi yake kubwa yeye ni kufungua klabu, ni kuuza pombe, ni kufanya advertisement ya maasiya, ni kukushawishi na wewe ufanye maasiya. Huyu ni agent wa sheitani, bali yeye mwenyewe ni sheitani, yeye mwenyewe ni sheitani. Sasa kuna kitu kinaitwa nafsi, na nafsi yenyewe ni ile yenye kuamrisha maovu. Ndugu zangu, katika min sharri ma khalaqa, nafsi ni namba moja, shari zake ni namba moja, tena ni namba moja kuliko hata yule sheitani wa nje. Nadhani katika hili tumeelewa, na ndiyo maana katika dua za maimamu Ahlul Bait, miongoni mwa dua mnaoifahamu ni dua inayosema alhamdulillahi walhamdu haqquhu kama yastahiquhu hamdan kathira, kisha wa'udhu billahi min sharri nafsi inna an-nafsa la ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi. Hii ni dua na ni maneno ya maimamu. Maimamu wametufundisha kwamba kuna shari ya nafsi, na unapaswa uombe dua kwa kusema wa'udhu billahi min sharri nafsi. Ni katika sharri ma khalaqa, kwa sababu nafsi nayo imeumbwa. Lakini katika hadithi iliyopokelewa inayosimuliwa na Ibn Mas'udi, riwaya Ibn Mas'udi anasema hivi kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi alifundisha katika dua zake, na hasa alipokuwa akitaka kuzungumza, Mtume alianza kuzungumza namna hii: innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Kwamba Mtume alitaja nini? Shururi anfusina, na naomba ulinzi kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shari za nafsi zetu. Kwa hiyo nafsi nayo ina shari, na si tu kwamba nayo ina shari, bali ndiyo ina shari kubwa zaidi. Kwa hivyo tunapomuomba Mwenyezi Mungu kwa kusema min sharri ma khalaqa, namba moja ni nafsi. Na nafsi kila mmoja anayo, anatembea nayo, ndiye adui tuliokuwa naye, tunakwenda naye kila mahala, tunaingia naye msikitini. Pengine kuna wakati sheitani minal jinnati wan nasi unaweza kuingia mahala yeye mwenyewe akakwambia hadha firaqu baini wa bainak ma'a salam, akakuacha. Lakini sheitani huyu unatembea naye, unaingia naye popote, uko naye, anakuandama kwa ndani. Kwa hivyo kuna uwezekano wa mtu kufanya maasi sio kwa sababu ya sheitani minal jinnati wan nasi, bali akafanya maasi kwa sababu ya nafsi. Na ulamai wanasema tofauti kabisa na ushawishi wa sheitani, bali masdar na chimbuko la uovu linatoka kwenye nafsi bila ushawishi wa nje. Na ndio tukisoma Qur'ani katika Surat Al-Maida aya ya 30, kisa cha Qabil na Habil, Mungu anasimulia akisema fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatala Fatawwa'at lahu nafsuhu, nafsi ndiyo iliyohusika. Nafsi ya Qabil ndiyo iliyohusika katika maamuzi ya kumuua nani? Habil. Fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatala. Lakini vile vile Mungu anasema walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, fa'ilu nafsuhu, an-nafsu tuwaswisu, kwamba kama ambavyo kuna waswasa minashaitani ambaye minaljinnati wannasi, kuna waswasa kutokana na nafsi vile vile. Walaqad khalaqna al-insana, na kwa hakika tumemuumba binadamu, wa na'lamu, na tunajua fika, ma tuwaswisu bihi nafsuhu, yale ambayo nafsi yake inashawishi, inamshawishi, inamtia wasiwasi, tunayajua. Kwa hivyo maadui wakubwa wa mwanadamu kina nani? Namba moja ni nafsi yenye kuamrisha maovu. Kisha namba mbili na tatu wanakuja shaitani minal jinnati wan nas. Hawa ndio maadui wakubwa wa binadamu, lakini nafsi ya binadamu ni namba moja. Min sharri ma khalaq, lazima ufahamu kwamba katika vilivyoumbwa ni nafsi, na uikusudie kwamba yenyewe ni chimbuko la shari. Na mazungumzo kuhusu nafsi ni muhimu kwa swali lililoulizwa jana. Lakini kumbukeni katika riwaya ambayo ni maarufu sote tunaifahamu katika Biharul Anwari ya Al-Allama Al-Majlisi. Riwaya hii ni Al-Imam Sadiq alayhi salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Imam Sadiq anasimulia, anasema hivi: anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba mtume aliwatuma watu kwenye vita, kisha falamma raja'u, pindi waliporejea, akawalaki, akawakabili, akawapokea. Lakini maneno ya mtume alipokuwa akiwapokea alisema hivi: marhaban biqaumin qadaw aljihad al-asghara. Marhaban, kongole, pongezi kwa watu ambao wamemaliza jihadi ndogo. Jihadi ambayo watu wamekwenda wamenyanyua panga zao, wamepigana, wengine wamerejea na majeraha, wengine wamekufa. Mtume akawaambia hongereni sana watu ambao mmemaliza aljihad al-asghara, jitihada ndogo za kusimamisha dini na kusimamisha haki. Ndio jihadi hiyo, ndio jihadi. Jihadi ni juhudun, ni zile jitihada anazozifanya mtu katika kupambana na batil, kusimamisha haki, ndio jihadi. Wala hili neno halifai kuwa litishe, lifahamike tu, manake taswira ya watu inaweza ikawa taswira tofauti na uhalisia. Katika baadhi ya wakanushaji walipokuwa wakihojiwa katika vyombo vya habari, walikuwa wakisema Waislamu wana silaha nyingi sana, na hasa katika silaha vile vile ni Allahu Akbar. Maana pakisema Allahu Akbar, mwingine anaweza kuamini kwamba ni mahimizo ya kuua, kwa sababu wale wanaosema Allahu Akbar huchukua hatua ya kufanya kitu cha ajabu. Kama anataka kujiripua basi husema Allahu Akbar, akitaka kuchinja mwenzake anasema Allahu Akbar, mpaka Allahu Akbar ikawa inatisha, lakini haitishi kwa maana ya maana yake. Inatisha kwa sababu husemwa pakafanywa mambo ya ajabu. Sasa pia neno jihadi likisikika, mujahiduna, huwa linatisha. Na kwa sababu ya matumizi tangu kule Afghanistani na kwingine, matumizi ya jihadi. Lakini jihadi ni jitihada za kuhakikisha mtu anasimamisha jambo lilokuwa haki kwenye nafsi yake au kwenye jamii. Sasa walipotoka katika kupambana kwenye jamii, vita kusimamisha haki, Mtume aliita ni jihadi Ndogo. Kisha akasema wabaqi alaihimul jihadul akbaru, na imebaki kwao wajibu wa kufanya jihadi kubwa. Matamshi haya na istilahi hizi zilikuwa ngeni kwa Waislamu, walishangazwa kila siku wanakwenda vitani, leo mtume anawalaki namna hiyo. Na tabia masahaba walikuwa wakipenda kujifunza, na ndiyo sababu na sisi tumepata maarifa mengi. Lau wasingeuliza, maanake na sisi tungepokea mambo hatuyaelewi. Kwa hivyo faqila ya Rasulullah, pakasemwa ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mal jihadul akbaru, hiyo jihadi kubwa kwani ni ipi? Maanake ndogo tushaifahamu, umetuambia tumetoka katika jihadi ndogo, umetupa kongole na pongezi nyingi, sasa kubwa ni ipi? Ndipo mtume akasema kwa riwaya hii ya Imam Sadiq, qala jihadun nafsi. Mtume akasema ni kule kupambana na nafsi yako uishinde. Na nafsi hapa imekusudiwa ile al-ammaratu bisui. Kwa hiyo ndugu zangu, huyo adui tunaye, tunaishi naye. Ulamai wengi wamejaribu kuzungumza kwa kirefu sana vipi mtu anaweza kutofautisha baina ya ushawishi wa nafsi na ushawishi wa sheitani asiyekuwa nafsi, sheitani minal jinnati wan nasi. Wengi wanasema hivi kwamba tabia ya ushawishi wa nafsi na waswasatu nafsi, huwa nafsi inakushawishi katika tabia moja na kuishikilia tabia hiyo hiyo ovu moja. Sheikh Sha'rawi na wengine wengi wanasema hivyo kwamba nafsi ina tabia ya kufocus kwenye aina maalumu za madhambi na kung'ang'ania pale pale. Kwa hiyo ukigundua kwamba wewe katika kusema uongo ni sifa yako endelevu, ujue ni jambo la nafsi. Lakini tabia ya sheitani minal jinnati wan nasi ni tanawu, ana anwai mbalimbali, anabadilika, inabadilika badilika. Ni yale maasia yanayotokea ukavutika kuyafanya, ya kudokoa dokoa, ambayo hayako katika silika yako ambayo ni endelevu. Yale ni ya kishaitani nje ya nafsi. Sio kama tumeelewana hapo kwamba kila mmoja, innal insana ala nafsihi basira, kila mmoja anatufahamu, anajifahamu, sio? Ile tabia yako ya maasi ya endelevu ambayo huwezi kuyaepuka, ni ngumu, unajitahidi sana, huwezi kuacha, kila mmoja anajijua, ni zao la nafsi. Lakini kuna yale yanayotokea na wewe ukaamua kuyakwaa, lakini si katika tabia yako, kwa sababu tabia ya sheitani tulisema kila mmoja ana bei yake, sio kwa sheitani. Ukiwa leo katika hili bei yako ghali, anatafuta namna, sio? Chambo hiki akikukamati anaangalia kingine, sio? Anatanawu, anahama katika hili katika lile, variety mbalimbali za maasi, ikifaa kusemwa hivyo. Lakini nafsi inajenga mazoea katika maasia maalumu. Ukiona nafsi yako imekita katika maasia fulani, inayarudia rudia miaka nenda rudi, ujue ni zao la nini? La nafsi, sio la sheitani minal jinnati wan nasi. Hivi ndivyo ulamai wanavyosema. Sasa ni an-nafsu, kama ilivyoulizwa jana, kuna haja kidogo kutumia muda kuongeza kidogo zaidi ya yale ambayo tulidhamiria kuyazungumza, kwa sababu bado kuna swali kwamba kwani hii nafsi ndiyo nini? Je, ni kiungo kama kilivyokuwa moyo au sio kiungo kama moyo, bali ni kiungo pengine kama roho ambacho huwezi ukakihisi kwa zile common senses, huwezi kukinusa, kukionja, kukigusa, kukiona, lakini kipo, kwa sababu hakuna anayesema kwamba nafsi haipo, nafsi ipo. Hili linahitaji kidogo mjadala, kwa kadri tutakavyoweza tutadokeza insha Allah. Mengine yatakuwa ni ya Kimjadala kwa pamoja. Kwanza tukubaliane kwamba neno nafsi, japo wengine katika Qur'ani ulamai wamejaribu kuonyesha kwamba maana iliyomo katika Qur'ani ya nafsi ni moja, tena ni wengi ajabu, lakini ukweli kabisa ilivyo, neno nafsi limetumika kwa maana nyingi tofauti. Na mfano ambao tunaufahamu sisi sote wa matumizi ya neno nafsi ni kwa dhati ya Mwenyezi Mungu mwenyewe au kwa Mungu mwenyewe. Na ndipo nilipoona ajabu ya wale wanaozungumza kwamba na Mungu naye ana nafsi, na Mungu naye ana nafsi, waliyadhu billah. Sasa tukitizama katika kisa cha Nabii Isa alayhi salam, tumewahi kusimulia hapa, Mwenyezi Mungu anasema wa idh qala Allahu, na pindi atakaposema Mwenyezi Mungu, ya Isa ibn Maryam, ewe Isa mwana wa Maryam, a anta qulta linnasi, hivi wewe ndio uliowaambia watu, ittakhidhuni wa ummi, nifanyeni mimi na mama yangu, ittakhidhuni ana, mimi nifanyeni, ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah, nifanyeni mimi na mama yangu kwamba ni miungu pasina Mwenyezi Mungu. Nabii Isa atajibu hivi, qal, japokuwa lugha ni ya madhi, qal, kasema, akasema au atasema, subhanak, kutakasika kwako ewe Mwenyezi Mungu, wewe umetakasika, huna mwana, huna mshirika. Subhanak, mafuulu mutlaq, usabbih subhana, umetakasika, kutakasika kwako. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqi, haikuwa kwangu, haifai kwangu mimi kusema yasiyokuwa haki, haikuwa inafaa mimi niseme jambo ambalo si haki. In kuntu qultuhu, ikiwa nimeyasema hayo, Mungu nani, Isa anasema faqad alimta, wewe tayari ushajua, maanake unajua ghaibu, wewe ushayajua. Na kwa nini? Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika. Tafsiri ya dhahiri ni kwamba unayajua yaliyokuwa katika nafsi yangu na mimi siyajui yaliyokuwa katika nafsi yako, ewe Mwenyezi Mungu. Wengine wakasema na Mungu naye ana nafsi, kwa sababu yeye kakiri kwamba kwa kauli ya Qur'ani, maneno ya Isa nabii amekiri kwamba Mungu naye ana nafsi, waliyadhu billah. Lakini kauli nyingine ambayo tunaifahamu ni aya ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema hivi, wa idha jaaka alladhina yu'minuna biayatina faqul salamun alaykum kataba ala nafsihi arrahma. Mungu kajifaradhishia juu ya nafsi yake rehma, yani kule kurehemu, kuwaonea huruma waja na viumbe, Mungu kaifaradhishia hilo nafsi yake. Taban, katika akida yetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusudia katika neno nafsi hata ulamai wa ahli sunna na hata wasiokuwa wao vile vile, wengi katika ulamai wa Kiislamu ila wachache wanathibitisha kwamba makusudiwa ya nafsi hapa ni dhati ya Mungu, ni dhati ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mungu hana viungo mbalimbali, hata kama ni vya kimaana, hawezi kuwa na nafsi. Lam yakun lahu kufuwan ahad, laysa kamithlihi shay'un. Hata ukisema basi nafsi ya Mungu si kama ya binadamu, bado inaitwa nafsi na haitokuwa na maana kama haina wadhifa na kazi ya nafsi, haina maana kuwepo. Na ndio mara nyingi tunasema Mungu kuwa na mkono, waliyadhu billah, subhanallah amma yushrikun. Mungu kuwa na mkono, kuwa na mguu, ni lazima pawepo na suali, kazi za mkono na miguu ni zipi?
Hata ukiniambia kwamba mguu na mkono ni tofauti na wa binadamu, hata ukiniambia yadun yaliqu au taliqu bijalalihi, unaostahiki heshima yake, unaofanana na heshima yake, hata ukipooza kwa kipoozeo hicho kwamba ni yadun lakini taliqu bijalalihi, bado unaitwa ni mkono. Lazima pawepo na kazi za mkono, lazima pawepo na kazi ya mguu. Waliyadhu billah, wengine wakaenda mbali mpaka hata makalio, na huwa anakaa kwenye kiti. Huyu ni Mungu wa ajabu kabisa, ambaye si Mungu wa Kiislamu. Kwa hivyo pia hawezi kuwa na nafsi. Hii ni sifa yetu kama binadamu. Kisha akiwa na nafsi, lazima tutambue tabia ya nafsi ya Mungu. Unakwenda mpaka unaingia katika kina cha shirki. Kwa hivyo makusudiwa ya nafsi ya Mwenyezi Mungu, makusudiwa ni nini? Ni dhati yake. Na sisi kama wafuasi wa Ahlul Bait tuna tauhidu dhati, kwamba na Mungu ni mpweke katika dhati yake, la yatajazza, hakuna viwili wala uwili katika dhati yake, kama ambavyo tauhidi katika sifa zake, kwamba sifa zake ni ainu dhatihi, yani zile sifa za Mungu zenyewe si kitu cha pili katika Mungu. Lakini rejeeni katika historia mkasome kwamba asli ya aqida ya tajisimi ililetwa na nani? Historia inasema, na watu wengine wako wepesi sana, ukifanya jambo wanakuambia hili ni la kinaswara hili, na Mungu kakataza tusifanane na manaswara. Wepesi sana kukuambia kwamba tumekataza kufanana na nani? Na manasara, na tukasomewa hadithi mbalimbali tusiwe kama manaswara, na kwamba Mtume hata ile siku ya nani, ya Ashura, ilikuwa ni ya furaha kwa watu wengine, lakini Mtume akaambiwa, bwana, hii siku ifanye ya kufunga. Kisa nini? Kisa nini jamaa? Tusifanane tuna jamaa fulani, sio? Kwa hivyo kumbe hata sheria inaweza kupinduliwa ili tu tusifanane nao. Alafu nyie mkafanana naye katika tauhidi. Katika tauhidi mkafanana nao, ikawa hakuna tabu. Na awalu dini maarifatu, mkafikia mahala ya kwamba ya Mungu kamuumba binadamu katika sura yake. Na vitabu vyenu vyote vikaeleza haya mambo na yapo. Ndio mara nyingi ili nimelidokeza kwa sababu liko nje ya maudhui, lakini linatuhusu sana. Watu wanapoanza kupigania masala ya maulidi ni mambo juz'i sana. Mwanzo wa dini ni la ilaha illa Allah. Mwanzo wa dini ni tauhidi. Na ndio mi husema mara nyingi kwamba watu sampuli ile, mjadala wa kwanza na wao haufai kuenda maeneo mengine yoyote, na ni makosa kuanza kujadiliana nao katika mambo mengine. Mjadala unatakiwa uwe katika tauhidi. Mungu anayepanda na kushuka na Mungu ambaye hapandi na kushuka. Mungu mwenye viungo, mwenye mwili. Kule ndio kwenye mjadala. Haya mengine ni matokeo tu, kwa sababu Mungu ambaye si Mungu sahihi akikataza maulidi hakuna tatizo. Matatizo gani? Kataza khitma, kuna tatizo gani? Mnaweza mkabishana, kumbe miungu yenu yenyewe inatofautiana. Sasa mnabishania nini? Kubalianeni kwanza aliyekataza kwamba ni yupi hasa. Mkishakubaliana ni huyu, haya angalieni alivyovikataza. Lakini kule kwenyewe mna miungu wawili tofauti, kisha mnakuja kujadiliana Mungu kakataza yupi? Anayeshuka na kupanda au mwenye viungo, mwenye macho, anayekaa, mwenye miguu, mwenye ugoko, mwenye nyayo, ambaye yakshifu ani saq saq. Kwa hivyo haya ni mambo ya msingi sana. Kwa hivyo nafsi Imetumika kwa maana ya dhati ya Mwenyezi Mungu ambayo haiwezi kugawanyika. Sasa katika kuzizungumza nafsi, nafsi ipo, na nafsi katika lugha inaweza kutumika pia kwa maana ya dhati. Na wengi katika nyie mmesoma hata lugha nahwu katika marhala za kawaida tu, ukimwambia anta nafsuka, maana yake anta dhatuka. Inaweza kutumika kwa maana ya dhati hata kwa binadamu. Kisha kuna nafsi kwa maana nyingine, ile sehemu muhimu katika binadamu. Wengine wakasema binadamu ni jismun, tabani sio jasadun, ni jismun na ruhun na nafsi. Baadhi ya ulamai wakataa kutofautisha, bali wametofautisha baina ya jasadun na jismun. Jasad lahu khuwarun, kama katika kisa cha Samiri na Musa. Jasad ni mwili tu ambao hauna kitu ndani, hauli wala haunywi, naitwa jasad. Lakini jismun kwa mimu mwisho, sio kwa dali mwisho, ndio huu mwili ambao una kila kitu ndani, unafanya kazi, mtu anaweza akala, akanywa, kikatoka kile, akaingiza, akatoa, inaitwa jismun, sio jasad. Wamekuja kutofautisha hata badan maana yake ni nini? Nunajika bibadanika. Kwanza badani ni nini? Jasad ni nini? Jismun ni nini? Lakini bila shaka binadamu ni jismun, ni hii physical appearance yake tunaiona. Lakini binadamu ni huyu tu? Hapana. Binadamu ni roho, haina wasiwasi wala haina shaka. Mungu kapulizia roho kwa binadamu. Kwa binadamu vile vile ni roho. Idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi. Kwa hiyo Mungu amepulizia roho, na roho ndio almuharriku, ndio kinachofanya mwili ufanye kazi, ndio mafuta yanayopeleka gari hili tulopewa sisi, huu mwili. Roho ina tabia gani? Ikoje? Hili halijulikani wala hatuna wajibu wa kulitafuta, hatujapewa ilmu ila kwa uchache. Sasa wengine wakasema mbali ya hivi viwili kuna cha tatu ambacho ni nafsi. Na moja katika dalili, idha sawaituhu, nikishamtengeneza huyu binadamu, ndio akasema wa nafsin wama sawaha. Kwa hivyo sawaituhu ni kutengeneza nafsi ya binadamu, kwamba Mungu kamtengeneza binadamu kwa udongo huu mwili, kisha sawa nafsa, kisha nafakha arruha. Si kama tunaelewana? Kilichoanza kutengenezwa kwa binadamu ni nini? Mwili, jismu. Cha pili taswiyatun nafsi, kisha tatu nafhu arruhi. Kwa hiyo akasema binadamu ana mihimili hiyo mitatu ndio vinavyomjenga binadamu. Bila shaka bado swali kwamba hii nafsi sasa ni nini? Lakini kuna waliokwenda mbali zaidi kuonyesha kuna zaidi ya vitu vya msingi kwa binadamu. Binadamu ana vitu vingi, ana kitu kinaitwa dhamiri. Wengine wanasema dhamiri hii imo katika nafsi. Wengine wakasema dhamiri iko katika nini? Nafsi. Na haiko katika nafsi zote, katika aina fulani tu ya nafsi. Dhamiri sio dhamira. Dhamiri ni ile mahakama iliyokuwa ndani ya binadamu ya kwamba bwana, pamoja na kuwa pale umezungumza vile, lakini ni uongo bwana. Yani huwezi kuidanganya. Ile ndio dhamiri. Dhamiri yako inakushtaki, manake inazungumza na wewe, haisemi uongo hata siku moja. Hata wewe mwenyewe inaweza kukushtaki Kwa lugha nyingine inaweza kushtaki nafsi yako. Sasa wengine wanasema dhamiri imo katika nafsi. Sasa labda tujadili kidogo mtazamo wa mwanasaikolojia Sigmund Freud, na hapa inshallah tutadokeza, alafu tutaingia katika darasa yetu ijayo. Nyote mnafahamu ile dhana ya Sigmund Freud ya ID, ego na super ego. Nadhani wengi katika sisi wamesoma. Yeye anaigawanya nafsi katika mafungu mangapi? Matatu. Haya mafungu matatu kisaikolojia, hili fungu la katikati al-ana linakuwa kama linaishi baina ya al-hu wa ana al-a'la, yani baina ya I, D na super ego. Hapa katikati kuna ego. Huyu anafahamu madhara, kwa mfano tamaa ya kula kitu fulani, alafu tuseme ni sigara, tamaa ya kuvuta sigara, alafu upande wa kulia unasema madhara ya sigara, alafu upande wa katikati unavutwa baina ya kulia na kushoto, nivute nsivute. Tumeelewana? Haya tutayazungumza inshallah, tutaanza nayo katika darasa ijayo ili kueleza hizi nafsi namna zilivyoelezwa, na hatimaye tutizame kwa miwani ya Qur'ani kwamba makusudiwa ya nafsi ni nini. Nas'alullaha al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillah.